Dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nafikiri hivi karibuni watu mbalimbali walituma maombi kupitia jeshi la wazimamoto na watu walikuwa wakiuliza usaili ni lini, watu wanaitwa lini kwenye usaili. Lakini baada ya tangazo la zimamoto kuanzia jana, watu walianza kupokea email mbalimbali wakiwa wanaonesha kuitwa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walishindwa, yani hawakupokea zile email, kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi. Sasa kuna taarifa ambayo sasa imetoka ikionyesha orodha ya watu walioitwa, lakini cha kwanza lazima tupate ili tangazo pure, na pia nitaweka linki uweze kudownload ili tangazo, lakini uweze kudownload zile PDF zote mbili ambazo zinaonesha watu wa kidato cha nne na wale ambao wamepita vyuo. Tangazo la kuitwa kwenye usaili anasema Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anapenda kuwatangazia kuwa vijana walioomba ajira ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia mfumo wa ajira Zimamoto Recruitment, usaili utafanyika kuanzia tarehe 5 Aprili 2025 hadi tarehe 17 Aprili 2025 kuanzia saa 1 asubuhi katika kwa kila kundi, ambapo anasema waombaji walioomba ajira kwa elimu ya kidato cha 4 usaili wao utafanyika kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 9 Aprili 2025 kuanzia saa 1 asubuhi kwenye mikoa waliochagua wakati wa kutuma maombi. Waombaji wenye elimu ya shahada na taaluma mbalimbali usaili wao utafanyika katika ukumbi wa Andengenye, makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Dodoma, kuanzia tarehe 14 Aprili hadi tarehe 17 2025 asubuhi kwa kila kundi. Sasa zingatia yafuatayo. Kila mwombaji anatakiwa kufika kwenye usaili siku na tarehe aliyopangiwa na si vinginevyo. 2, kuwa nadhifu na kuvaa mavazi ya staa. 3, kufika na vyeti vyote halisi vilivyotumika kwenye maombi ya ajira kama vile cheti cha kidato cha 4, kidato cha 6, cheti cha taaluma, cheti cha kuzaliwa pamoja na kitambulisho cha taifa cha au namba ya kitambulisho cha taifa NIDA. Kwa walioomba nafasi ya udereva pamoja na maelekezo hayo wanatakiwa kuja na leseni halisi ya udereva daraja E. Gharama za usafiri, chakula na malazi ni juu ya msailiwa kwa muda wote atakaokuwa kwenye usaili. Vijana watakaofanya usaili makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wazingatie tarehe zao za usaili. Aidha, atakayekuja tarehe ambayo hajapangwa hatopokelewa. Orodha ya vijana waliochaguliwa kufanya usaili pamoja na makundi hayo inapatikana katika tangazo hili kupitia tovuti ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji www.zimamoto.go.tz. Sasa
Kama unavyoona, hii ndio orodha ya kwanza kabisa ya wanafunzi wa kidato cha nne, wahitimu wa kidato cha nne wote ambao waliomba na wameitwa, orodha yao ndio hii hapa. Kwa hiyo kama wewe unajua uliomba kwa mfumo wa kidato cha nne na umeorodheshwa kwa mkoa, kwa hiyo cha msingi wewe ni kutafuta mkoa wako. Kama uliomba Arusha, kama uliomba Singida, Dodoma, Tabora, Kigoma, Mbeya, wewe atafuta jina la mkoa na kisha uangalie jina lako kama ni miongoni mwa majina ambayo yameitwa. Hii PDF ni kubwa na ina almost watu wako around yako majina 15,657. Kwa hiyo hii ni kwa kila mikoa. Hii ni kwa upande wa kidato cha nne. Hii linki nitaiweka kama wewe ni mwanafunzi wa kidato cha nne uliomba, hii linki nakuwekea hapo ili uweze kuona kama ni miongoni mwa walioitwa. Lakini kwa upande wa watu wa stashahada, linki yao na wenyewe PDF yao hii hapa. Yes, orodha hii hapa ya watu wa taaluma mbalimbali na yenyewe hii ni kwa usaili wa kuanzia tarehe 14. Hii nayo ni orodha ya watu wenye taaluma mbalimbali. Nafikiri kama wewe uliomba kwenye ile taaluma yako, kumbuka hao wote watafanya usaili wao makao makuu ya ambao wamesema ni Andengenye Hall. Kwa hiyo nafikiri unaweza wakaangalia hapo jina lako na ukaona kama we ni miongoni mwa walioitwa kama uliomba katika mfumo wa taaluma mbalimbali. Kumbuka kuzingatia tarehe na kulielewa ile tangazo. Cha muhimu ni kwamba mimi pale nitaweka hizi linki zote ili uangalie kwa utaratibu kabisa uweze kuona jina lako kama lipo. Nitaweka kwenye description, lakini pia nitaweka kwenye comment. Hawa walioitwa ni 1007 ambao ni wenye taaluma mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama ni miongoni mwa watu walioitwa, nitaweka hili tangazo pia na lenyewe utaliona, kwa maana ya hii PDF nayo yenyewe nitaweka linki yake.
Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.